Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuendelea na madarasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquq al-Mustafa cha Al-Qadhi Iyadh rahimahullah. Naam, na tumefika katika sehemu ambayo Qadhi Iyadh atazungumzia uzuri wa Bwana Mtume ama sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam za kimwili. Sifa nzuri nzuri za kimwili. Yaani Bwana Mtume alikuwa macho yake yako hivi, alikuwa nywele zake ziko hivi, urefu wake uko hivi, mwili wake uko hivi. Atazungumzia hapa Al-Qadhi Iyadh. Na hili ni jambo ambalo baadhi ya watu tutasema kwa hakika ni kutokuwa na adabu. Huja wakasema mbona bwana mumsifu Bwana Mtume hivi? Kwani ni vipi? Mbona? Kwa uhakika ni kuwa waliotutangulia katika kumsifu Bwana Mtume kwa namna hii ni maswahaba. Na kama tutakavyoona hapa, yatakayotajwa ni hadithi ama vitu vitakavyotajwa ni hadithi tu, na ni hadithi sahihi, hazina shaka. Kwa hiyo walioanza kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maswahaba, na zitakuja hadithi kuonyesha ili mtu akitaka kutaalaq na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kikweli, lazima kama tuadai kweli twampenda, basi lazima tutaalaq na uzuri wake pia wa kimwili. Sio kudai tu kuwa sisi twampenda alafu mtu anadai kuwa kumpenda ni kufuata tu sunna. La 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 la. Tutaona namna ambavyo masahaba wamefungamana na Bwana Mtume kimwili, yani kiwiliwili chake pia. Ha? Namna ambavyo walikuwa wanamuona hakuna mzuri kuliko yeye. Na mpaka Saidina Al-Hasan katika hadithi yasema, mimi nilikwenda nikamuuliza Hind bin Abi Hala, nikamuuliza je, wewe manake Hind bin Abi Hala alikuwa katika watoto wa Sayyidatina Khadija kabla ya kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema ewe Ibn Abi Hala, mimi nataka kujua la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Maana alikuwa khali yake, alikuwa mjomba wake. Anambia ewe mjomba, mimi nataka kitu nitaallaq na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu nisifie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nisifie babu yangu Sayyidina Al-Hasan. Na zama zetu kwa udhaifu tulionao, kwa upungufu wa mapenzi tulionao, ni aula na aula na aula zaidi sisi tutaalaq na Bwana Mtume, tumjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumjue kiakhlaqi na tumjue pia kiwiliwili chake. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana jamii yetu, ni muhimu sana sisi vijana tufungamanishwe naye, yani kwa kumjua kiwiliwili chake, ili yale mahaba yazidi na yakite katika nini? Katika nyoyo. Naam. Na ndio ilikuwa ada ya salaf wale waliotutangulia, na ndio ilikuwa ada ya maswahaba wakimueleza Bwana Mtume, wakimfurahikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa hivi, alikuwa si mrefu, alikuwa si mwembamba, alikuwa yani si mrefu si mfupi, si wa hakadha mpaka mwisho kama tutakavyoona kwenye hadithi. Na hapa sisi twajua kuwa vielelezo vyetu ama tukisema ni qudwa wetu, role models wetu katika hizi nani ni maswahaba. Sio mtu aje akasema mbona nyinyi mwasifu sijui nini, sijui halikutokea, sijui haifai. Hawa ni maswahaba ndio wamemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni maswahaba, kwa hivyo lazima tuwe na adabu. Kuna watu manake shetani amekuja kutia fikra ambayo ni potofu katika nyoyo zetu, katika wanadamu zama hizi. Takwambia ikiwa utamtaja mtu ni kama wamsifu upande wa kindoa, waliyadhu billah. La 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 la. Sio lazima mtu ukipenda uzuri wa sura yake ati umempenda kindoa. La, wewe umempenda kwa ajili Mungu ameweka uzuri pale. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na amemjalia hakuna mzuri kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tutakavyoona inshallah. Naam. Imepokewa katika yani Al-Qadhi Iyadh ametaja hadithi, amesema hadithi hizi yeye atataja maelezo, lakini haya maelezo yametokana na hadithi tofauti tofauti ambazo zimepokewa na masahaba tofauti tofauti. Miongoni mwao ni Saidina Ali. Yani katika hii hadithi kuna maelezo ya Saidina Ali, kisha kuna maelezo ya Saidina Anas bin Malik, kisha kuna Saidina Abu Huraira na Saidina Al-Bara bin Azib, kisha na Saidatuna Aisha na Hind bin Abi Hala na Abi Juhaifa na Jabir ibn Samura na Ummi Ma'bad na Ibn Abbas na Mu'arrid ibn Mu'ayqib. Hawa wote ni maswahaba. Hawa wote ni maswahaba wanamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hizi hadithi ama hadithi zao hizi zimepokewa kwa Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Imam Al-Baghawi pia amepokea baadhi ya hizi hadithi na nyingine ziko katika itwaje Muwatta ya Imam Malik. Kwa hivyo ni hadithi sahihi, hakuna shaka. Sasa asema katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana azhara al-launi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa azharul laun. Maana azharul laun yani yeye rangi yake ni mweupe.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rangi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mweupe, lakini weupe wenyewe ni weupe wenye nuru fulani. Ni weupe wenye nuru fulani, yani albayad an-nayyir, ni weupe wenye nuru fulani, sio weupe sana alafu ni weupe wenye wekundu wekundu pia. Ha? Yani manake mtu akimwangalia hivi hawezi kushangaa, mbona mweupe sana? La, ni weupe ambao una nini? Una wekundu wekundu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema ad'ajal ainaini, ad'ajal aini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ad'ajal ain, yani ilikuwa ule weusi wa macho yake ni mweusi sana, yani ndani ya macho ile sehemu nyeusi ni nyeusi sana, ndo adaj. Kisha anjala alaini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anjala alain, manake anjala alain manake ni macho ni mapana kisha yana uzuri. Macho ni mapana kisha yana uzuri. Kisha asema ashkala alainaini, pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashkala alainaini, maana yake ashkala alainaini ni kuwa ile sehemu nyeupe, hii sehemu ya macho ambayo ni nyeupe ilikuwa ina wekundu wekundu, ilikuwa ina wekundu wekundu kwa mbali. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema ablaja, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni ablaj. Maana ya ablaj maana yake uso wake umenawiri sana, mushriqul wajhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mushriq alwajhi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam azaja, Bwana Mtume alikuwa ni azaja. Manake ni azaja, manake hizi zaitwa nyusi, nyusi zake alikuwa ni ndefu sallallahu alaihi wasallam. Nyusi zake ilikuwa ni ndefu, ilikuwa ni nyingi, zimekaribia kugusana, zimekaribia kugusana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha alikuwa aflaj. Aflaj manake ana nafasi baina ya meno yake, meno yake hapa mbele kuna kijinafasi, na ile ni alama ya uzuri. Utaona yani watu wengi wapenda sana mtu ambaye katika meno hapa kuna kijinafasi kidogo, ile inaitwa falaj. Ile aflaj manake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ana nafasi pale katika meno sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndo mmoja wale washairi asema utadhani amefanywa meno yake, yani utadhani yametengezwa, lakini Mwenyezi Mungu ndo ametengeza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli wajhin, min kulli aibin afwan. Alikuwa katha lihya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katha lihya, maana yake ana ndevu zilizojaa, ana ndevu nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema alikuwa sawa albatni wasadri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa sawa albatni wasadri, yani ilikuwa tumbo lake na kifua chake kimetoshana. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tumbo halijafura. Tumbo halijafura, ukimwangalia utaona tumbo lake na kifua chake kimetoshana. Subhanallah. Kisha wasi'a sadri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa wasi'a sadri, kifua chake kilikuwa kipana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha adhim almankibaini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa mabega yake ni makubwa, yameinuka, ni mapana sawa sawa, yani manake anaonyesha ana nguvu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema dhakhmal idhami, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na mifupa ambayo ni yenye nguvu na mifupa mikubwa, yani kuonyesha ile uguvu, yani nguvu alizonazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka wanasema masahaba kana abla al-adhudaini wadhira'aini. Ya salam, kana abla al-adhudaini wadhira'aini. Angalia namna ambavyo masahaba wanamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa detail, yani kwa undani. Hutopata mwanadamu amesifiwa kwa namna hii, ameelezwa kwa namna hii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa kana abla al-adhudaini wadhira'aini, yani alikuwa mikono yake hii, manake al-adhud ni mimi kwa Kiswahili sijui, lakini ni kutoka kwenye kisukusuku mpaka kwenye bega, yani pale ambapo ni muscles, muscles. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa abla al-adhudaini, yani dhakhm, ilikuwa ana muscles kubwa kuonyesha ana nguvu, na pia kutoka kwenye mkono, yani kutoka kwenye vitanga mpaka kwenye visukusuku ndio dhiraa. Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yani ni mpana ama ni mwenye nguvu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema kana sa'ila al-atrafi, ndio alikuwa yani vidole vyake ni virefu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anwar al-mutajarrid, anwar al-mutajarrid, maana anwar al-mutajarrid maulama wanasema yani mwili wake wote umejaa nuru, yani hata mtu akiangalia kwenye muundi wake kuna nuru, mtu akiangalia kwenye sehemu yote ambayo inaweza kuonekana anaona ile sehemu imefanya nini, imenawiri. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Kisha asema daqiqa al-masruba, ya salam, Ya salam, angalia masahaba mpaka sifa hii wanaieleza. Sifa gani? Daqiqa almasruba, maana yake ni ana nyele kwenye kifua, lakini nyele yenyewe yani ni nyembamba, inatoka kwenye kifua mpaka kwenye tumbo ama mpaka kwenye nini, kwenye kitovu. Angalia, subhanallah, mpaka mwisho wa tumbo, yani kwenye kitovu kunatoka nyele kutoka kwenye kifua inashuka mpaka kwenye kitovu. Angalia namna ambavyo masahaba wanamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka detail kama hii wanaitaja masahaba, namna ambavyo walikuwa wametaalaka ama wamefungamana na nani, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutakoma hapa kwa ajili ya time, tutaendelea katika darasa itakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.